Hatimaye ni sehemu ya pili na twende sambamba katika Blade Dancers kutoka Usonic Family, Young Man The Man Voice, twende sambamba. Yani noma mzee mzima. Kama ulivyocheki sehemu ya kwanza, basi na pili amini kwamba ni moto mkali. Hii wanaita Blade Dancers, wanaita Blade Dancers. Ase, nakuambia tu kubani ni noma hii. 0756570162, sichoke kupiga simu hiyo kupata vigongo vikali. WhatsApp pia ni safi, Telegram mambo ni poa, inakuwa ni kamili gari. Twende sambamba katika sehemu ya pili. Itakuwaje? Ase, askari wa Kichina wamechemka ndani ya ngome za maadui. Alafu mbele Ninji Okumura ambaye ni kamanda wa jeshi la Mjapani. Hii ni sehemu ya pili, matukio ambayo tutakwenda kuona katika mbele ya picha hii, lakini mengine tayari tukisha kuyasogelea. Hebu na sasa twende sambamba katika sehemu yetu hii hapo ya pili. Hatimaye tulishia hapo na ndiko tunaposonga mbele zaidi. Jamani, chomoa sasa bisa nataka kuyaondosha maisha yake. Kuliko ajisalimishe akateseke kule, ni bora kujiua. Lakini hapo ndipo ndoto za kumpenda binti mrembo ambaye jina lake tujifahamu zilipoweza kuishia baada ya jamaa kujiua. Huwa anakuwa akiangalia picha ya ubinti anampenda sana sana tu. Hasa mapenzi yanatesa mno. Ndio hivyo, wakati mwingine pia ndoto huishia njiani kulingana na jinsi ambavyo majira huja. Haya, huyo ndo Ninjin Okumura, kamanda bana roho mbaya kweli kweli kuliko wote. Mwana umelifia ndani ya ngome ya Kijapani. Mwezi mmoja baadaye ndo tunaiona sura binti ambaye ni kavalia spy coat. Binti anamuita Mioto, mtoto wa kike huyu ni noma. Alifika sehemu hii basi alikaribishwa.
来了，请通告徐。
Anasema anahitaji kuingia ndani maana kuna mazungumzo anahitaji kuyafanya. Basi akamruhusu na kumleta ndani, na huyu ni mmoja kati ya Eight Armies. Mavazi ya Eight Armies yanafahamika ni mavazi ya kijivu, lakini pia mavazi ya kijani cha kiza ni jeshi la Baron Armies, maana hii ni Eight Armies.
不要，我要 干什
Umeona? Kwa vitu viwili inabidi pia uvikali na vyote ni jeshi la Kichina.
你跟剑锋同志都是个急性子。
Huyu mwanamke ndio aliweza kumpokea hapa, basi karibu samani muda sana. Lakini binti kumbe ndiye alikuwa akimfikiria Yuan siku zote, na Yuan alikuwa akimfikiria sana. Lakini kutoka muda, maana sasa hivi ni mwezi mzima umepita, kuna mtu mwenye mawasiliano na mwenzie, lakini sisi tunajua kwamba Yuan alikufa mwezi mmoja ulioweza kupita. Basi alitema siku moja aweze kumpa binti pete moja safi, lakini sasa hivi ndo hivyo.
你真的要像剑锋一样
Mama ikabidi amwambie, maana atokea ameenda misheni hajaweza kurudi.
斗的？
Sasa alifanya kama siri binti asije akasikia moyo wake ukaumia. Sasa kama ni mission, kwa nini mtu asirudi?
么？约定好的。
Labda taarifa lazima angelijua. Na vipi kuhusu askari wengine?
好，你来。
Anasema inaniumiza sana maana ndio nafahamu. Taarifa ni hizi hapa. Majina ya askari waliorekodiwa kufa vitani katika ngome ya Kijapan, na mwanamke huyo aliweza kuhifadhi. Basi jaribu kuangalia kama jina lake litakuwepo hapo, basi itabidi unisamehe, sina jinsi.
名单，名单，什么名单？
Okay. Basi tuache hilo na sasa baadaye binti alikuja kutoka upande mwingine na kuja katika nyumba nyingine tofauti. Nini hasa anachokiweza kukihitaji? Ase.
小杰，
Shaojia. Binti anamuita Shaojia.
我没想到是你，你让我想得好苦啊。
Anasema baba yupo katika matatizo na ulikuwa wapi muda wote? Mimi nilikuwa nakusubiria. Kamba usijali, ni dada yake alimkumbatia, maana ni muda kweli hujaonana.
姐，
Kama basi usijali. Baadaye akakaa pamoja akapiga hadithi nyingi.
快说。
Anasema tatizo limeweza kutokea na ni juu ya uwezo wake, ila kwa sasa hivi binti atakuwa yuko off time. Katoo kamanda huyu sasa, say mwite Ninji Okumura.
队长，山田芳子。
Halafu kuna binti huyu.
军和日军几乎同时获得重要。
Huyu binti
有两名美国人偷偷派
ndiye anayemsaidia kamanda anamwita Ninji Okumura katika operation yote kusimamia askari na ndio team leader.
料这些
Sasa anasema kuna mission ambayo anahitaji kuweza kuifanya, maana tayari maadui zao washafahamu sehemu walipo na walijaribu kuweza kufanya shambulizi na wakawadhibiti katika mwezi ulioweza kupita.
是国际社会
Ile kwa sasa wanajipanga kwa ajili ya vita vingine vikali, maana wanajua maadui zao hawakomi kuja tena.
任务的特殊性和隐蔽性，八路军领导研究决定，此次行动
Wanamhitaji kiongozi wa Ballon Armies ambaye wanamuita Nanjing.
进步人士所组成。
Huyu Nanjing. Yeah, Nanjing. Wanamhitaji. Binti alipewa maagizo ya kwamba sasa watafanya kazi hiyo.
今天我们前
Wakati pia huku upande pili
美国人，他们是在教会医院工
Operation Kabambe inaweza kutangazwa rasmi juu ya watu walioweza kufa, basi wataweza kuwaenzi, lakini kazi zingine inabidi zifanyike kujiandaa na vita vikali ambavyo vinakuja hapo mbeleni.
电影机。道格拉
Hawa mabinti walichaguliwa kwa wachache wachache, na wao ndo kama wapelelezi wa siri kuweza kufahamu ni wapi walipo jeshi la Japan, baadhi ya sehemu zao walikuweza kuwekeza, maana kuna mauaji ya siri yalikuwa yanafanyika. Inaonekana kuna mtu anaweza kuyafahamu na kuna mtu ambaye anaweza kutoa information kutoka katika jeshi la China kwenda kupeleka katika jeshi la Japan. Sasa mabinti ndo kazi yao, yaani wanakuwa kama vile ni undercovers. Umecheki ngome, lakini kuna mzee mmoja alikuwa akiwafuatilia kwa nyuma, inaonekana kwamba anaweza kuwafahamu. Sasa kuna safiri hapa. Wakati huo, kuna binti bibi huyo alikuwa anahitaji kuingia katika sehemu za misa, yaani sehemu ambako zinafanyika ibada. Huyo mzee alikuwa akiweza kutangaza baadhi ya biashara zake, inaonekana kabisa mshika bonge ya panga. Nini hasa maana yake? Hawa mabinti walipokuja kumsindikiza bibia kuja kufanya ibada, inabidi na wenyewe pia waweze kumlinda hapo, hawezi kuondoka hivi. Ama inabidi tuwe makini kama okay, usijali, kila kitu kimesimamiwa, itifaki imezingatiwa.
喂，是我。
Nini kamba ndio?
队长阁下，我刚接到手下的密报，藏匿那两个美
Binti kamba jiandae mapema, maana ashafahamu sehemu alikoweza kuelekea kwa binti ambaye anaweza kuwapeleleza kwa siri, ambaye ni moja kati ya askari wa Baron Armies.
在哪？
Sasa kikosi katumwa pale maeneo ya kanisani. Wakati huyu ndio Buddha, yani katika temple hili. Hapa ni temple, sio kanisani, sorry.
红化寺的住持释然师傅能带你们见到道格拉斯和玛丽特医生。
Wakati huo bibi anaweza kukumbuka mambo mengi sana ambayo bibi aliweza kumwambia kuhusu siri nzito. Kuna baadhi ya siri kuhusu hitaji la kumua Nanjing. Nanjing ipo katika sehemu ambako ni sehemu ya kanisa ambako imeweza kufichwa. Hiyo siri tutakuja kuijua baadaye. Sasa binti alipofika maskini ndo anatakiwa kuweza kufanya ibada zake na akatoa upande wa pili nje, ulinzi ni mkali.
请问师傅，可是释然
Basi alimsalimia chifu na akafuata sheria zote za ibada.
中除恶斩妖孽，
Hili ndo temple la binti, maana kila siku anafanya ibada zake sehemu hii.
万事留芳名。
因果皆前世，邪恶终必报。
Huyu temple man wanamuita Shoming.
好，
Shoming.
托佛把你们给盼来了。
Akamba sawa.
释然师傅，
Hakuna shida, maadam binti amekuja kwa ajili ya kufanya ibada, basi hiyo ni ruksa kwa kila mtu. Lakini uko nje jeshi la Mjapani limefika hapo. Inaonekana hali inakwenda kwa sivyo. Nani ametoa taarifa hizi haijulikani, huenda ni moja kati ya wao, lakini kuna watu ambao tayari wamejipanga zaidi. Sasa watu walikuwa wameficha silaha, kila mtu ikabidi avute. Hata huyo ambaye alikuwa anajifanya kwamba ni delivery man akavuta pipe, watu kuvuta na kamba mzee. Sasa cheki shughuli hiyo. Ha. Siku zote naambiwa mpambe yuko tayari kufa kabla mwenye mali. Umeona mambo hayo?
赶紧去。
Anasema tuweni makini, maana binti yuko kule ndani, inabidi tumpe ulinzi maradufu. Okay, sasa watu wanatawanyika mzee. Mziki umekucha. Kumekuchire. Hasa ni noma. Sasa cheki vitu. Binti akapewa taarifa ambayo kuna jeshi limefika hapa, na jeshi la Mjapani, kuna binti tuondoke hapa.
从后门走。
Mzee anasema kunaga jeshi limekujaga hapa kuleta usumbufu. Sasa ni kina nani ambao kuja kuleta shida hapa? Japs ametia timu pale. Hello.
Bala blue sulusala. Haya baba, kwa kucha mzee. Watu wagawanya hizo njugu hizo, watapenda mzee mziki.
咱们撤。
Sasa mabinti walisema tuko tayari kukulinda, inabidi pia nawe kukamata silaha, hakuna namna, maana hapo ni lazima kuondoka.
多保重。
你们快走吧。
Walishajua pia siri hiyo, maana ni back ni evidence. Hiyo siri ya kuhitaji kumua Nanjing ilikuwa imehifadhiwa katika matempo, lakini sehemu kabisa ambako kunaaminika kwamba siri ndio ipo katika St Mary's, lakini si katika matempo kama hivi. Sasa Wajapani wanaoshakia kila mahali. Sasa fateni, e bwana, walichafua ibada pale mzee, kumekucha kibu.
跑命来，你们快上！
Jamani, tuzungukeni upande pili. Viazi mviringo mzee, watu wa vidake kibo. Haya,
快撤！
ya tendeni. Watu wakapewa taarifa na sasa tayari kuondoka pale. Nyamaza! Mzee alikuwa anagonga zile kengele kwa ajili ya kufanya ibada zake za Kibudisti. Moja kati ya watu ambao pia ana roho mbaya ni yule binti ambaye ni msaidizi wa kamanda anamuita Ninjing Okumura. Ase.
我下去，
Sasa nasema tabidi tufanye juu chini tuondoke hapa mapema na upesi tukajue siri ni wapi ilikuweza kuhifadhiwa. Lazima kuna mtu anaweza kuifahamu siri hiyo.
你一个人不行，
我去。
Lakini binti kwa jinsi ambavyo alikuwa anaamini kwamba si kwamba alikuja kufanya ibada tu, lazima alikuwa kuja kupeleleza kwamba hii siri ambayo ilikuwa katika hali ya maandishi imeandikwa kuhusu kifo cha mtu alikuwa, yani ni kifo kilikuwa kinaandaliwa juu ya Nanjing. Sasa ni tatizo lingine, maskini Mungu, binti uko na moji.
我把你藏。
Wapo ulikoelekea China?
刚才西
Usiposema mkufa mzee.
和那两个美国人，
Nakupa nafasi ya mwisho. Sitokuwa na nafasi nyingine ya kuuliza. Sema uko wapi mabinti hawa? Mzee akamcheki Mungu wake, mama kavuta panga hiyo msauzi. Mzee shingo inaenda hii. Basi alijua tu atakufa, kabidi afanye ibada zake za mwisho. Binti ambaye mpumbavu nini? Huwezi amini kwa roho mbaya kwa nale muole tempo man. Sasa msako unaendelea dhidi ya Wachina. Alo ni noma. Mabinti wako vikwatani kwa mzee amejificha, amejipanga vizuri. Alo, sasa cheki mzee Mjapani anakuja yuko anatembeaga utafikiri manyumbu, angaliage mbele.
踩到咱们头上。
Atembea kifala utapenda show hii. Watu wamejipanga. Kibo. Ha, kumekucha. Vitus. Mashine ipo hii mzee. E bwana. Kibo.
我大海开的枪，他们把
Ah, mzee anasema itabidi tutafute sehemu kama safe house kwa ajili ya kujihifadhi kwa muda. Maana kupambana nao ni mziki mwenyewe na silaha nzito nzito. Kwa kuwafikia pia kiasi chao inakuwa ni ngumu zaidi. Sasa kila mtu anatafuta chimbo mzee. Kumenuka. Vitus. Chuma inalia mzee. Ni kivumbi moshi mzee. Kelele kilio. Haya sasa.
走。
Walifika kwenye nyumba imetelekezwa hapa, ikabidi wafanye kama makazi yao ya muda, kwa sababu hapo ni watu wa kuondoka, maana Mjapani kwa kila mahali.
哎呦我的个妈呀！
Ah, binti amechoka mzee, na ambaye amechoka chakala chakala, yuko hoi.
甩掉了。
Yaani ni hoi bin Taban.
我傅大现在怎么样？
Hafai. Wakati huu kuna brothers wawili nao wenyewe walikuwa wanatafuta njia ya kuondoka hapa, maana alikuwa pia akifuatiliwa na Mchina na Mjapani.
你个王，
Amba bro, tunafanyaje hapa sasa? Maana mlima umesimama kama moja, kamba sikiliza.
路才能封上。封你
Lazima tuende tukawakute kule, maana huyu naye pia alikuwa na pipe na alikuwepo vitani.
爬上这么高，你当不是猴啊？
Ase ndugu yangu hapa misi.
啊！
Wewe kwa mpuzi na tunavukaje hapa ambapo tutavuka hivyo hivyo. Kavuta nanga hiyo. Tupe kashika huku vizuri kwenye mti.
上去，一会儿。
Amba baada ya mimi kupanda utanifuata mimi. Asikae kinjere mzee, sabidi umfuate. No jeans wala kanga. Haya. Ni mwoga na angalia angalia nyuma.
排骨，排骨，
Mjapani wapo wanapita katika pande hizo za mzee. Sasa njia ni hiyo moja tu.
Wakikutwa pale itakuwa ni balaa blue. Ase, kamata kamba, pana juu na tuondoke mapema. Kamba sawa bro, inabidi hapana eneo jinsi.
开工！
Faster faster mzee Kibo. Haya, hello. Halafu wanasikilizia kwa chini tena ni wakapita upande wa pili. Baba la baba, hiyo ni sehemu tu ya pili ya moto mkali. Hii wanaita Blade Dancers. The Blade Dancers. Nini kinafuata sehemu ya tatu ya moto huu? Twende sambamba zaidi, bado ni mengi tu hujaweza kuyafahamu. Ili uweze kuyafahamu, basi twende sambamba zaidi katika sehemu ya tatu hii. Nimekuambia ipo mzee, ni kivumbi moshi, kelele kilio, noma sana hii.
理想前往，向胜利前往，挺起胸膛，在激